Tutaanza na Mheshimiwa Stanislaus Shing'oma Mabula, atafuatiwa na Mheshimiwa Dunstan Luka Kitandula. Mheshimiwa Hamis Mohamed Mwinjuma ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa fursa ya kuwa mchangiaji wa kwanza kwenye hii wizara muhimu kabisa, Wizara ya Maji. Mheshimiwa Spika, na mimi nishukuru sana, nimezisikiliza vizuri taarifa zote mbili. Wapongeze sana kamati ambayo imefanya kazi kubwa na taarifa yake iko wazi kabisa inajionyesha. Lakini nimpongeze sana waziri kwa taarifa yake ambayo hakika ametuonyesha mwanga sisi wabunge wenzake tunaowakilisha Watanzania wengi wenye kiu ya kupata maji ya uhakika. Na Mheshimiwa Spika, siku zote wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa Aweso, nakupongeza sana ndugu yangu, wewe pamoja na timu yako nzima, naibu wako, katibu mkuu, na hata yale makofi wakati ya utambulisho yalikuwa yanaashiria kazi nzuri mnaoifanya hasa kwenye upande wa usikivu na kutekeleza majukumu yenu. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwenye sekta ya maji ya mahakika amefanya kazi kubwa, na kazi hii ni kazi ambayo inaonekana. Mheshimiwa Spika, mimi natoka kamati ya PIC. Tumekwenda kwenye mikoa takriban mitatu kuangalia miradi ya maji ukiwemo mkoa wa Arusha, Dar es Salaam pamoja na Mwanza. Mheshimiwa Spika, kazi ambayo inafanyika ni ya mabilioni ya fedha. Lakini nitumie nafasi hii Mheshimiwa Spika kuwapongeza sana wakurugenzi wa Mwanza, MWAUWASA, Arusha, ARUWASA pamoja na Dar es Salaam wa DAWASCO. Wamefanya kazi nzuri sana ya usimamizi wa miradi mikubwa sana. Ukizungumza Arusha unazungumzia zaidi ya bilioni 520. Mwanza zaidi ya bilioni 69 mradi huko kazini. Lakini Dar es Salaam vile vile. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi nataka nizungumze mambo machache sana leo, lakini kubwa zaidi tuone namna gani tunavyoweza kuisaidia Wizara ya Maji katika kuhakikisha inatekeleza majukumu yake vizuri. Mheshimiwa Spika, kazi kubwa wanayoitaka wananchi wetu kule tunakotoka ni kuona maji yanapatikana, maji, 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 maji. Mheshimiwa Spika, yako maeneo Mwanza tuna mahitaji ya maji zaidi ya lita milioni 160 kwa siku. Uwezo wetu kwa sasa ni lita milioni 90 peke yake. Lakini nimshukuru sana waziri, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu hivi ninavyozungumza tunao mradi wa zaidi ya bilioni 69 ambao unaendelea. Na nitumie nafasi hii kuwaomba sana wananchi wenzangu wa jimbo la Nyamagana waendelee kuwa watulivu, kwa sababu utakapokamilika mradi huu utatusaidia kuongeza zaidi ya lita milioni 48 na kufanya tuzalishe lita milioni 138 kwa siku, na tutabaki na upungufu wa lita milioni 22 peke yake. Mheshimiwa Spika, hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Wizara ya Maji katika kuhakikisha fedha hizi zinapelekwa kwa wakati, na niombe sana Mheshimiwa Spika, Wizara ya Fedha kufanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Maji, kwa sababu bila hivyo leo unawezekana mkandarasi anataka fedha, lakini fedha kutoka Wizara ya Fedha kuchukua fedha BOT na kuzifikisha kwenye kunakohusika zinahitaji miezi miwili mpaka miezi mitatu. Mheshimiwa Spika, tunawakwamisha watendaji wa Wizara ya Maji, lakini tunakwamisha wananchi wetu kupata maji kwa wakati. Kwa hiyo niwaombe sana Wizara ya Fedha tufanye kazi hii kwa muunganiko mkubwa ili kuweza kusaidia wananchi wetu walio wengi. Lakini Mheshimiwa Spika, tumeona hapa bajeti imesomwa shilingi bilioni 657 fedha zinazokwenda kwenye miradi ya maendeleo. Ninadhani waheshimiwa wabunge, tunayo haja ya kutazama upya bajeti ya maendeleo ya maji. Fedha hizi ni kidogo sana ukilinganisha na mahitaji tulionayo kwenye maeneo yetu. Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Waziri, nikupe mfano Mheshimiwa Spika, baada ya Mheshimiwa Rais kupata fedha za Uviko na kuamua kuzielekeza kwenye miradi ya maji fedha zingine, mimi peke yake Nyamagana nimepata karibia shilingi bilioni 1 mamlaka ya maji ya Mwanza. Hii bilioni 1 imegawanwa kati ya Ilemela na Nyamagana, lakini wananchi ambao nawawakilisha leo maeneo ya Buhongwa kule mitaa ya Ihila wamepata maji kwa sababu ya fedha hizi. Ukienda kule Butimba Kambarage wamepata maji kwa sababu ya fedha hizi. Ukienda Nyamazobe Nyegezi wamepata maji kwa sababu ya fedha hizi. Maana yangu ni nini?
Kama fedha hizi za Uviko zimekuja kutuongezea tija kwa kiwango hicho, ni aje tukiwa na uhakika wa bajeti yetu kutoka angalau milioni 657 tukaenda 800 mpaka 900, na ikiwezekana hata tupate trilioni 1 kwenye miradi ya maji. Mheshimiwa Spika, kama hatutawasaidia Wizara ya Maji kuwa na uhakika wa fedha za kutosha, tutaendelea kuomba fedha zingine kutoka maeneo mbalimbali. Na hata hivyo, ukiona hata miradi inayohitaja leo, Mheshimiwa Spika, ni fedha ambazo tunazipata kutoka kwa wadau. Tunao miradi mikubwa ya Ziwa Victoria, tunategemea mradi wa Falco hapa, tumesikia AFDB wamepeleka fedha, lakini tunao miradi mingine huko Dar es Salaam, sijui Kidunda, Rufiji na kwingineko. Mheshimiwa Spika, hatuwezi kutekeleza miradi hii kwa shilingi bilioni 657 peke yake. Maana yake ni nini? Turudi nyuma sasa. Mheshimiwa Rais ametembea nchi nyingi, tumeona sasa hivi amekutana na wadau mbalimbali, anahamasisha watu kuja kuwekeza Tanzania na watu wamejitokeza. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa sababu watu wamejitokeza, tutumie utaratibu ule ambao watu wengi wanakuja nao sasa hivi. Watu wako tayari kuisaidia nchi na wizara kupata fedha kwa ajili ya miradi ya maji. Tutumie utaratibu huo wa EPC ili kuhakikisha fedha hizi zinapokuja, Mheshimiwa Spika, Wizara ya Maji inapokubaliana, Wizara ya Fedha iweke utaratibu mzuri, watu hao wapokelewe, wakubaliane, waweke makubaliano sahihi na yenye tija kwa wananchi, fedha zipelekwe ili miradi hii tunayoizungumza mikubwa. Huwezi kuhamisha fedha kutoka, huwezi kuhamisha maji kutoka Ziwa Victoria kuja Dodoma kwa kutegemea bajeti ya wizara peke yake ya bilioni 657. Ni lazima sasa tufungue milango, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshatuonyesha njia, ameshatufungulia njia, na mimi nampongeza sana mama huyu msikivu, mama kipenzi huyu, mama anayewapenda watu na amedhamiria kusaidia hivi. Na mimi zamani, Mheshimiwa Spika, nilikuwa simuelewi sana Aweso akisema wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Nilikuwa najiuliza huu wali ukishauona unashibaje? Kumbe ukishauona wali kwenye sahani ndivyo appetite ya kula inavyozidi. Ni sawa na wananchi wetu wanavyoona miradi mikubwa ya maji sasa hivi wanakuwa na matumaini. Mheshimiwa Spika, pale Nyamagana kuna maeneo hawajawahi kufungua maji ya bomba, lakini leo kwa sababu kuna mradi wa bilioni 69 Butimba utakapokamilika mwakani mwezi wa 4, wananchi wangu wa kule Fumagira, wa kule Sawa, wa kule Rwanima, wa kule Nyamazobe watakuwa na uhakika wa kuona maji ya bomba kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni lazima, Mheshimiwa Spika, tuwasaidie sana watu wa Wizara ya Maji, na Aweso ni kijana kwa kweli anajitahidi sana kwa umri wake na kazi anayoifanya, anastahili pongezi kubwa sana Mheshimiwa Rais.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, na mimi nataka nikuhakikishie taarifa, muda
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Mabula, kuna taarifa alafu na kengele nayo imegonga.
umeisha.
Kwa hiyo Mheshimiwa,
Mheshimiwa Spika, nitaka kumpa taarifa tu mzungumzaji ya kwamba
ngoja kwanza, lazima huo umeitwa, umetajwa ndio, kwa sababu sasa taarifa zetu rasmi za bunge zitaandika nani alitoa taarifa. Mheshimiwa Eric Shigongo.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Nataka kumpa tu taarifa mzungumzaji ya kwamba haya mambo yanayofanyika kwenye jimbo la Nyamagana kule Buchosa kuna bilioni 15 za mradi wa maji ambao unaendelea hivi sasa. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Stanislaus Mabula, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naipokea taarifa hii kwa mikono miwili, na niwaombe tu waheshimiwa wabunge tumpe nguvu Mheshimiwa Aweso akafanye kazi hii kwa nguvu zote.
Sekunde 30, malizia mchango wako.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, nawashukuru sana, asante.
Asante sana.